La Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, kata ya Chamazi, mtaa wa Chamazi Magengeni, nyumbani kwa Bisara upande wa uwani, ndiko mpangaji wa nyumba hiyo aitwaye Arafa alikuwa anafua huku akiimba nyimbo za taarabu. Mara mpangaji mwingine wa nyumba hiyo aitwaye Asha alitoka chumbani kwake huku akiwa amevalia kijora kipya, akaanza kumuuliza Arafa, "Du, hadi saa 8 hii bado hujamaliza kufua?" Arafa akamjibu, "Yaani we acha tu, kulikuwa na nguo chafu nyingi, ila sasa hivi nazimaliza hizi. Ehe, na kuona ushapendeza mwenyewe." Asha akasema, "Ya, ndio tunakwenda kwenye harusi ya Haji na Mariamu huko. Si unajua tena harusi ya Haji Matarumbeta lazima iwe medamshi huko baraa. Hii sio ya kukosa. Vipi we hauendi?" Arafa akamjibu, "Naachaje kuja hapa, nakwambia namaliza kufua tu, navaa kijora changu nakuja kulisakata tarumbeta vizuri. Mume wangu ameshatangulia kwa tangu muda mrefu." Asha akasema, "Haya, ngoja si tutangulie." Kisha Asha akasema kwa sauti ya juu, "Samadu mume wangu, hivi unafanya nini lakini uko ndani? Hebu twende bwana." Samadu akatoka nje na kufunga mlango kwa kufuli huku akisema, "Wewe nimekusubiri hapa, lakini wewe sasa hivi unaona mimi nakuchelewesha." Kisha Samadu akamwambia Arafa, "Shemeji Arafa, naona bado unafua eh?" Arafa akamjibu, "Namalizia hapa shemeji, ili nije huko harusini." Samadu akatoka nje akaongozana na mke wake huku akisema, "Sasa shemeji, ngoja sisi tutangulie, utatukuta." Baada ya Samadu na Asha kuondoka, ndipo Arafa akaendelea kufua huku akiongea peke yake. "Hiyo harusi ya Haji Matarumbeta huko itakuwa imenoga hatari, maana kile kikundi chake cha matarumbeta kitakuwa kishikiki huko furu kucheza chura. Halo, hebu niwahi kumaliza kufua mie nikalicheze tarumbeta la Haji Matarumbeta na nikamuone shoga yangu Mariamu alivyopendeza humo kwenye shera, sipati picha." Alafu Arafa akaendelea kufua huku akiimba nyimbo za taarabu. Baada ya dakika 5, ghafla Arafa alishtuka baada ya kumwona Queen ameingia ndani humo akiwa na hema juu juu, hajavaa viatu miguuni, amechafuka vumbi, jasho linamtiririka na kiunoni amefunga mtandio. Moja kwa moja akaanza kwa kusema, "Toba toba toba toba, Arafa umekazana kufua huku unaojua uchafu anaofanya mume wako kwa Emedi kwa harusini kwa Haji Matarumbeta na Mariam Kisoda." Arafa akauliza kwa mshangao, "Emedi wangu mie amefanyaje tena jamani mume wangu?" Queen akamjibu, "Yaani shoga yangu huko unaibiwa mambo hadharani, unaibiwa shoga yangu mchana kweupe, unaibiwa. Sikufichi shoga yangu, Emedi anakudhalilisha mwanaume yule ambaye amekosa aibu jamani." Ah. Arafa akauliza, "Sasa si ndio uniambie kafanyaje?" Queen akamjibu, "Alafa shoga yangu, unanijua mimi kifua sina, nimevumilia nimeshindwa. Na kuambia uko harusini kuanzia muda tumetoka hapo kwa Haji Matarumbeta kwenda Buza kwa kina Mariam Kisoda kwa ajili ya kufunga ndoa. Mumeo alikuwa kwenye gari anacheza na Agnes. Tulipofika Buza, Emedi amegandiana tu na Agnes, na kuambia hadi aibu shoga yangu. Na kuanzia tumetoka Buza mpaka tumerudi hapa kwa bwana harusi, Emedi amegandiana na Agnes."
Tena kama haitoshi, tulivyofika kwenye gari Agnes kalimwaga uno kwa mumeo. Hey, na ule utamu wa lile tarumbeta la Haji Matarumbeta kama unavyolijua. Shoga yangu unadhalilika. Hebu acha kila kitu, twende ukajionee mwenyewe. Twende, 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 twende bwana wewe.
Arafa pale pale akaacha kufua, akatoka nje bila ya kuvaa viatu, huku akijifuta mapovu katika kijora alichovaa na kumwambia Queen,
Twende huko huko shoga yangu, Emedi asitaki kunichanganya. Anambambiaje Agnes wakati ni mume wa mtu bwana? Twende.
Queen akawa anamuhimiza Arafa kwa kumwambia,
Twende huko huko shoga yangu ukajionee mwenyewe kwa macho yako.
Arafa na Queen wakati wanakaribia katika uwanja wa nyumbani kwa Haji Matarumbeta, ndipo wakamsikia MC Babra Kindimu akisema,
Ndiye mie MC wako matata kabisa, binti mchachu, binti mwenye ukakasi wangu mjini. Hebu kwanza matarumbeta, tupeni burudani harusi ya bosi wenu leo. Hakuna kupoa, mkaribisheni shemeji yenu Mariam Kisoda hapa mtaani kwetu. Haji Matarumbeta bwana harusi, kaa utulie leo, uongozi si umemwachia Niki Mautamu? Nikilete mautamu tujirambe sie.
Hapo ndipo Niki Mautamu na vijana wengine wa kundi la Haji Matarumbeta walipoanza kungurumisha matarumbeta. Ndani ya sekunde chache vumbi likatimka katika uwanja wa nyumbani kwa Haji Matarumbeta kutokana na watu kuyasakata matarumbeta hayo. Arafa na Queen walipofika pale uwanjani, wakaanza kuzunguka wakimtafuta Hemedi. Mara ghafla Arafa alishtuka baada ya kushuhudia kwa macho yake kwa jinsi ambavyo Agnes ameshika ukuta anakatika viuno huku akiwa ameshikiliwa na Hemedi. Hapo ndipo Arafa alipokunja kijora chake na kusogea mpaka pale. Moja kwa moja alimsukuma Agnes pembeni mpaka akadondoka chini. Arafa akamsogelea pale chini akamchapa vibao huku akimwambia,
Kwa nini unamkatikia mume wangu?
Mara Hemedi akamkamata mkono mke wake Arafa na kumvuta pembeni huku akimwambia,
Arafa, unaleta mambo gani bwana hapa harusini kwa watu?
Arafa akamjibu,
Hemedi, usinichanganye. Kwa hiyo wewe kukumbatiana na mtoto wa mwenye nyumba wako unaona ni vizuri, si ndio?
Mara Agnes akanyanyuka na kusimama nyuma ya Hemedi, kisha akaanza kusema kwa kujiamini,
Acha ushamba wewe. Kama mumeo kaja mwenyewe kunibambia, ulitaka nifanye nini mimi? Tena na kama huno ndo nishamkatikia sasa na wala sijali.
Arafa akataka kumkamata Agnesi, lakini Hemedi akamzuia huku akisema,
Alafu hebu acha mambo ya ajabu bwana. Ah, harusini kwa watu hapa.
Arafa akamjibu,
Hemedi, hivi unanichukuliaje mimi wewe? Eh? Hebu geuka umwangalie mwenzio Samadu Kitenesi kule, alafu wewe uko hapa unabambia mtu asiyekuwa mke wako. Sasa kama hilo unalolifanya sio jambo la ajabu, kaa hapo hapo, maana nadhani hauzijui akili zangu vizuri. Tena na tarumbeta hili la Haji Matarumbeta lilivyotamu, subiri nikufurahishe leo.
Kisha Arafa akaondoka pamoja na rafiki yake Queen. Alafu Hemedi akageuka kumtazama Samadu Kitenesi, akamuona akiwa anacheza na mke wake Asha. Mara Hemedi akashtuka baada ya Agnesi kusogea mbele yake huku akisema,
Achana naye, mke ana wivu wa ajabu yule. Ushamba tu.
Kisha Agnesi akainama mbele ya Hemedi na kuanza kumkatikia. Tarumbeta.